Thank you.
Thank you too.
Kwa sasa hivi salamu ni thank you, thank you too.
Kabisa. Yaani lazima ukubaliane nayo kwa sababu ndo tunafanya usafi. Tunafanya usafi. Unajua kidonda kikiwa kibichi, alafu kikiwa hakiponi, unafikia hatua sasa unasafisha na bunzi. Ili kutoa kaboni alafu unapaka yuso. Ili mradi unajua tunahitaji kuimarika, sawa? Kuna wachezaji wametupambania sana tulipopita, lakini huku mbele tumeona nguvu yao inapungua. Na kila walipojaribu kupewa nafasi lakini bado wanarudi nyuma sana. Kwa hiyo ina maana tumeangalia, tumeona kwamba inatakiwa sasa kupata wachezaji wengine wenye quality nzuri, kwa sababu hii Simba sasa hivi inatakiwa kubadilika. Umeona? Mashabiki wote wa Simba sasa wanahitaji kupata wachezaji wenye quality nzuri, na ikiwezekana kila mechi wakiwa wanakuja basi wafurahi. Yaani tunahitaji ile kwa Mkapa kila mechi, hata ucheze labda na KMC na nani, basi robo tatu ya mashabiki wafike. Na uwezo huo Simba tunao. Yaani isiwe mechi ya Azam, isiwe nani. Timu ikiwa nzuri na inafanya vizuri, maana unajua Simba ni nyepesi sana kupiga ule mwendo wa 4-4, 5-5, 6-6, 7-7. Sasa itafikia hatua mtu anachezea 12 kama una timu nzuri. Umeona? Kwa sababu sasa hivi mimi na hakika yani katika hii ligi tutakayokwenda nayo baada ya usajili wetu kufanywa, mimi na hakika Simba tunaweza kufikisha mpaka goli 110, 120. Kwa sababu kila mchezaji atakuwa anahitaji kufunga. Yaani Saido akikupa goli 15. Umeona? Bareki akikupa goli 18.
Kwa mechi moja. Mechi moja.
Mechi tumemaliza mfano. Kwa sababu Kapombe nayo anafunga, Mohamed Hussein anafunga. Sasa na wale wakipata 8-8, 6-6, Firi wote, yani kila mtu atakapo, na Muzamiru yupo pia. Si unaonaga saa nyingine akichochola anachochola kakusanya huyu huyu kapiga ndani. Kwa hiyo ina maana tunachohitaji sasa kupata Simba yenye quality nzuri. Na mmemsikia wenyewe, nadhani mlikuwepo pale siku ya uzinduzi wa Sunderland. Salim Abdalla Mhene, mwenyekiti wa bodi. Umeona? Ameeleza wazi kabisa sasa hivi tunataka kuweka ushindani ambayo hata wa TFF waone wenzenu mnawakomoa. Yaani inataka tuweke iwe mbingu na ardhi. Kwa hiyo wachezaji wazuri wapo watakuja. Kwa hiyo kwenye hii kusafisha, wakati tunafanya usafi, basi muwe wapole kidogo. Baadaye tutaanza kuingiza sasa furniture mpya ndani zije kufanya kazi. Yes.
Panga limemkuta Erasto Edward Nyoni. Wao walikuwa wanamuita Kiraka, beki namba 4 anacheza, namba 8 ukimweka anacheza, namba 2 ni msafi sana, yeye anapiga tu. Lipo talikumbuka kwa Erasto Edward Nyoni?
Vitu vingi, vitu vingi. Erasto alikuwa anacheza sentafu, lakini kwenye timu ya taifa alipambana sana, umeona? Lakini unakuja kama unakumbuka alishacheza mpaka fullback ya kushoto, kulia, kote kote amecheza namba 6, namba 8. Ina maana amefanya makubwa, lakini tulipokwendea sasa ina maana mpira amecheza muda mwingi. Kwa hiyo sasa hivi sasa yuko mwishoni. Umeona, na mpira sasa hivi mwingi unachezwa na vijana, sio? Ndio maana unaona leo Erasto hata timu ya taifa haitwi, sio? Hajaitwa. Sasa inatakiwa kujua kwamba uwezo wake kidogo umepungua. Umeona? Anafanya vizuri lakini uwezo umepungua. Kwa hiyo tunahitaji mtu ambaye uwezo uwe mkubwa ili Simba ifike mbali. Na Simba sasa hivi tunayoangalia angalia sana haya mashindano ya Super League. Hii sasa ndo tunaenda kusakafia. Unajua tunaanzia pale tulipoishia pale. Ndo hao tunawaitaka sisi. Ndo tunawataka sisi hao. Sio kama wengine wanaotaka mipapai. Sio hawa, sisi hatutaki mipapai bwana. Sisi tunahitaji hao. Hao tukapate changamoto.
Nikasoma zile poti nikasema kwenye hizi poti hapa.
Ndo tunawataka wao, wenzetu wao wanawaogopa. Sisi tunawataka, yani sisi tunapangiwa hao, alafu wao huku wanatetemeka. Bwana mtakoma nyie. Mkienda kwao, tunaenda kwao watu wanakuwa kama wana msiba. Yaani hii ndio sio. Sasa tunataka ule msiba watu tukiondoka pale waondoke wanalia. Sio tena baadaye ije furaha. Yaani twende mpaka penati. Hapana, tunatakiwa kumaliza pale pale, tunakuja kwa Mkapa tunamaliza kabisa huku. Na kwa Mkapa kama mnavyotujua sisi, hatunaga jambo baya. Tunasemaga wenyewe kunu kwa kukaja kuisanmiena kubuje kitari. Hapa sisi kwa Mkapa nyumbani, wakija na nguo zao wanaondoka bila nguo. Kwa hiyo hiyo inajulikana. Kwa hiyo watakaokuja pale nyumbani basi wazikoge za kutosha. Sio ile unajua alipata bahati kubwa Wydad.
Kubwa sana. Mungu alikuwa upande wao na Mungu hakutaka. Saizi tuko finali hivi na sisi. Saizi hivi tuko finali.
Mlikuwa mnasubiri tu na yule bingwa wa kombe la shirikisho.
Finali zindugu saizi tulishachukua sie hivi. Tulikuwa tucheze sie Wydad ya baki. Kama tungempiga tatu tatu si zilikuwepo hapa. Tatu zilikuwepo hapa, tatu nne. Walikuwa tumekosa nafasi nyingi sana. Tofauti na wao kule hawajakosa nafasi nyingi. Sisi tumekosa nyingi. Si hata goli tulo nani ilikuwa ndio hiyo mistake tu kwenye mpira ya inatokea ili mtu mwenzako afunge.
Wengi kama wameshtushwa na panga la Beno David Kakolanya. Watu wanauliza itakuwaje? Manula bado tunafahamu ni majeraha, amebaki Ali Salim.
Unajua sisi tuna viongozi ambao kwanza watu wa mpira. Viongozi watu wa mpira. Sio kama mtu mmoja anajiamulia yeye tu. Kaamua yeye ndio sawa. Yeye sawa. Sisi viongozi wetu wanakaa pamoja, wanakubaliana. Umeona? Mpaka tunavyosema kwamba tunafanya usajili wa kuamna usifanye mchezo. Kwa hiyo ina maana kama imenaniwa akapata changamoto sehemu nyingine. Unajua alikuwa achezi, sio? Sasa kama uchezi lazima upate changamoto kwenye timu nyingine. Maybe anaweza kurudi wakati mwingine, bado uwezo anao. Umeona? Wakati mwingine anaweza kurudi akaongeze ufanisi kule. Umeona? Kwa hiyo anaweza kuongeza kule akawa mzuri zaidi tukamchukua. Lakini kwa sasa hivi sasa tunataka kutengeneza kikosi kilichokuwa bora kabisa. Bora wana Simba wote wote wanachohitaji wao ni kuhakikisha kwamba Simba inakuwa bora. Hawataki tena mwakani hawa wavimba vichwa waendelee kuvimba. Na uzuri wake sasa unavyoona sasa hivi nyumba ya jirani inafuka moshi. Mtu akipita na kibiriti pembeni anaambiwa pita kule, pita kule, muda wowote inaweza ikawaka.
Nini tena? Kuna nini kwani kwa jirani?
We unajua sasa hivi umeona inatetemeka, inatikisika nyumba, mijengo ishaliwa na mchwa, inatingishika.
Panga la kawaida Super Ben naye amekutwa na panga.
Kuna kupitisha panga, alafu kuna na watu wanaondoka kwa hiari yao. Kuna utofauti. Simba tunafanya usafi, lakini hao wanasafishwa wao.
Kajisafisha huko.
We ushaona wanasema huyu asante. Wao wanasafishwa wao. Sasa watu wanataka kuondoka. Watu wanataka kuondoka. Wakae nao chini, wabembelezane, wajue, lakini watu wanataka kuondoka. Tofauti na sisi. Sisi tunasema wewe bwana inatosha, wewe inatosha bwana, asante kwa ulioyafanya yote. Actually wamefanya makubwa huko tulipopita, tuwashukuru. Tulikuwa nao walitupa sana furaha, lakini sasa hivi sasa tunataka furaha zaidi tena. Sasa tunaona hatupati furaha, basi ipo haja ya kufanya usafi ili mradi tuone wanaokuja watupe furaha. Yes.
Kwa wana Simba watulie.
Wasiwe na wasiwasi kabisa. Jabu Hamisi Engineer asiwe na shaka, lakini Salimu Abdalla Mhana Oman pale asiwe na wasiwasi. Francis Big Boss Canada, New Brucing Mountain Town asiwe na wasiwasi. Watu wote, mashabiki zangu wote wasiwe na wasiwasi. Wauamini uongozi na wasiupigie kelele, kwa sababu tukiwapigia kelele sasa hivi viongozi tutawatia pressure. Viongozi wanajua nini cha kufanya. Kwa hiyo mashabiki hatutakiwi kuwaambia, tulishawaambia, washasikia na walishatujibu kwamba tunafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo mashabiki ni wasii tu waache ile bla bla.
Shukrani sana.
Asante sana.